إيش صار يا حاج؟ إيش صار؟
Lele mama. Vita unapopigana na yule unayempigana naye, unapigana naye, huwezi ukasema tu unaenda kumpiga. Na ndo utaona leo tangu kutokea tarehe 8 ya mwezi wa 10 mpaka leo tunakwenda labda zaidi ya mwezi au inakaribia mwezi, wanajeshi wa Israeli pamoja na kuwa wamezingira eneo la Gaza, lakini bado hawajaweza kufika katikati ya mji kwa sababu ya mapambano yanayoendelea kule, mapambano na wanajeshi au wapiganaji wa Hamas ambao wamejikita katika eneo lao, na kuna mauaji mengi sana ambayo yanafanyika katika pande mbili hizi, ingawaje habari tunazozipata sizo zinazosemekana za uhalisia wa yale yanayoendelea huko. Sasa baadhi ya nchi ambazo zimeamua kuchukua msimamo tofauti na Marekani. Hivi karibuni Marekani ilisaidia Israeli ianzishe kuasisi uhusiano mwema na baadhi ya nchi ambazo zilikata uhusiano wake zamani, na ikafanikiwa, zikiwemo nchi za kadhaa za Kiarabu. Lakini hivi karibuni baada ya vita hivi vya Gaza vinavyoendelea, baadhi ya nchi baada ya kuona misimamo Marekani na serikali ya Israeli wakaamua kukata uhusiano na Israeli. Nchi ambazo zimetajwa maarufu ni ikiwemo Bolivia. Bolivia imeamua kukata uhusiano wake. Chile imekata uhusiano wake. Colombia imekata uhusiano. Honduras imekata uhusiano. South Africa katika nchi za Afrika imekata uhusiano. Kuna na nchi nyingine ambazo zimeamua kuwaita mabalozi wake nyumbani ikiwemo Uturuki na Jordan. Sasa haya yote ni kuonyesha kwamba nchi hizi haziungani mkono na serikali ya Marekani ambayo yenyewe ndiyo yenye kuipigia debe serikali ya Israeli chini ya uongozi wa Benjamin Netanyahu. Na kuna nchi ambazo zimekataa kabisa kuwa na uhusiano na Israeli kutokana na misimamo yake, hizi zikiwa ni Iran, Iraq, Kuwait, Lebanon, Syria, Yemen na inasemekana Saudi Arabia, ingawaje yasemekana kabla ya vita hivi Saudi Arabia ilikuwa iko karibu kuwa na uhusiano na Israeli. Sasa haya yote yanatuonyesha namna gani siasa za kimataifa zinavyokwenda. Tunajiuliza swali moja. Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa au Umoja wa Nchi hizi za Mataifa unasemaje kutokana na haya yanayoendelea? Je, tatizo lilianzia pale wapiganaji wa Hamasi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 walipovamia ardhi zinazotawaliwa na serikali ya Israeli? Pale ndio ilikuwa tatizo baada ya kuwaua baadhi na kuwateka wengine, au tatizo lilianza kabla ya hapo?